Nakumbuka siku ile ulipiga picha kipimo.
Eh, hiyo.
Hebu tuone. Ilikuwa tarehe ngapi? Sioni vizuri tarehe au uzidisha picha ili nione.
Ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 7.
Tarehe 7. Ah, okay. Tarehe 2 mwezi wa 7. Kuna kitu gani ambacho labda unakiona kwenye mwili wako?
Yaani ambacho kwenye maumivu au kukaa sawa.
Na mwili wako tunauzungumziaje?
Mwili wangu ambacho kikubwa sana sana ni kuna kitu ambacho kinachonisumbua sana sana kwa natumia labda ni gesi.
Ilianza kusumbua mwaka gani?
Na muda kidogo kwenye upande wa vidonda, sababu nilikuwa na vidonda, sababu nimetumia sana dawa za vitamins, bado sijakaa sawa. Alafu na kingine ndio nilikuwa nataka niweze kukaa sawa, niweze kupata matibabu niende Aga Khan, sema nilikuwa nataka kwanza nimalize mambo ya huku, nikikojoa mkojo huwa unasumbua kwenye yaani nasikia kama maumivu, ndio hicho ambacho kinachonisumbua. Unapokojoa mkojo unapotoka unakuwa kama unauma hivi.
Okay. Kingine kipi unaweza kuzungumzia wiki 2 sasa, kutoka wiki ya kwanza mpaka wiki ya pili?
Kinachonisumbua
Unachoweza kuzungumzia katika safari yako ya matumizi ya dawa?
matumizi ya dawa, naona kuna baadhi ya mabadiliko kama ule uchovu. Nikiamka nilikuwa kama na uchovu fulani, ule uchovu unaondoka. Nilikuwa nikiamka asubuhi kama unaamka kama umechoka. Niko ambacho ninachokiona kwamba toka nimeanza dawa nimeona kidogo kuna mabadiliko hayo. Sababu nilikuwa nikiamka kama nina uchovu fulani, yani najikuta kama umechoka.
Mgonjwa wako unamwelezeaje unavyomtizama tokea mwanzo mpaka leo wiki ya pili?
Nadhani daktari kusema ni mzungumzie bwana, basi kubwa tunaangalia kwamba ufanisi tu wa dawa yetu kwa upande wake kutokana na tatizo letu ambalo
Mm. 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 Mm.
tunalolipigania.
Mm.
Kwa mimi nadhani katika kumwongelea mimi nitakuwa na kuja tu kuprove kuhusu kwenye vipimo tu basi.
Mhm.
Basi lakini katika afya naona yuko vizuri, maybe labda hizo complaint naanza kupatia sasa hivi ndio zinazomsumbua kwa sasa hivi, lakini
Mm. Mm. Mm.
kwa hiyo kubwa ni vipimo vyetu tu.
Okay. Mhm. Kwanza ulipima hospitali gani ukagundua ni positive?
Tulitumia Muhimbili.
Tumetumia pale Moi hospitali pale.
Umeona.
Moyo. Mhm. Kwa nini ulitaka kupima? Kujua sababu gani ilikupeleka kupima?
Sababu gani ilikuwa ni hivi, mimi nilikuwa nasumbuliwa sana na mgongo. Kuna kipindi nakuwa niko busy sana kazi za site, naendesha sana gari.
Mm.
Sababu tunashughulika na utengenezaji wa mitambo ya barabara hii.
Mm.
Sasa nakuwa niko busy gari, mara umetoka mkoa huu unaenda mkoa huu, umetoka yani upumziki. Na muda unakuta wakati mwingine muda wa kufanya mazoezi hatuna.
Mm. Mm.
Ikanipelekea mgongo. Sasa ilivyonipelekea mgongo, nikamwambia ndugu yangu sehemu ambayo tunaweza kupata vipimo vyote ni uhakika, cheki kuchekia vipimo vyote, ndio tukawa tunaenda pale Moi, tukachekiwa vipimo vyote.
Mm. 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 Mhm.
Issue ilikuwa hiyo. Lakini issue kubwa ilikuwa mgongo.
Mm.
Mm.
Okay. Mhm.
Kuna mabadiliko yote daktari
Ya, ataona si yupo bwana. Au
au kwenye vipimo vyetu?
sina nasema si lazima aone.
Okay, sawa.
Atapiga picha ataona. Sasa mimi nitakupa siku 10.
Mm.
Baada ya siku 10, kipimo cha siku 10 nitatizama tena nikupe siku gani. Kwa hiyo nimekufikisha kwenye nasar, ni kama umeanza kupata maambukizi jana au leo. Kwa hiyo kurudi kwako tena kwangu kuanzia leo itakuwa siku 10.
Okay. 10 days mbele.
Kwa hizo 10 ndio tutaangalia. Sasa utalinganisha kipimo chako kile cha kwanza ambao ulipiga picha na hichi ambacho tumepima leo.
Okay.
Kwa utapiga picha ili uone mabadiliko yako jinsi
Unavyokwenda.
yanavyokwenda. Lakini ukizidisha umakini, maana yake hiyo siku ya tarehe 10, hiyo siku 10 hizo zijazo, nafikiri tunaweza tukawa sehemu nzuri zaidi.
Mm. Mm.
Kikubwa usijitahidi sana usiruki wakati
Wa dawa.
wa dawa. Ukiruka wakati wa dawa tunaweza kurudi nyuma.
Mm.
Kwa lazima uwe makini na time ya dawa, ule muda wa dawa.
Na ule muda.
Hata ukiwa kwenye gari uwepo, lakini time ikifika una
Sababu kama dawa mimi asubuhi nikitoka nipashe gari nyumbani, huwaga gari yangu naweka pembeni.
mm.
Unajua mimi gari yangu sipakiagi abiria. Mke wangu ana gari yake na mimi na gari yangu, ina maana ninachokifanya chupa yangu ile ndogo huwaga ya dawa imechemshwa inakuwaga pembeni.
Mm. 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 Mm.
Mm.
Nafikiri hiyo itatusaidia. Itatusaidia.
Sawa.
Haya, piga picha ili uweze kufanya.
Okay.